Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says in the book of Ephesians chapter 4 verses 11 that Christ himself gave the church five gifts. Five
gifts.
Christ gave the church the apostles. He also gave the church the teacher of the word. He also gave the church the evangelists. He also gave the church the prophets. And lastly, he gave the church the pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. When you check our church, every gift is represented. That's why you can see people are praying that side as I pastor the church. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you go in a church where you miss these five gifts, there is a problem. There must be a prophet among you. There must be a teacher among you. There also be a pastor among you. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati mambo kadhaa inafanyika, namshukuru Mungu for the church is complete. There are five gifts. And kwa hizi gifts hakuna ile anasema mimi naonea huyu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona every gift inafanya kazi for the service of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Now the body of Christ is complete. Sio pastor anafanya kila kitu. Pastor naombea sadaka, pastor naombea watoto, pastor. There are five gifts. Kwa wageni wetu, mimi naitwa Pastor Isaac. Mimi napenda kila mmoja. And if you have a gift of God, we welcome you here. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyie Mungu kazi. Allow me to go straight to the topic of today. We are in the month of, we are dwelling on the theme that we are not too late. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha yetu wengi wetu tumechelewa. Tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata ya kwamba sisi tunasema ya kwamba we are not too Lakini utapata ya kwamba katika maisha yetu tumechelewa.
late.
Na tukitaka kujua sababu ambazo tumechelewa, sababu zingine ni sisi wenyewe. Wewe mwenyewe umefanya umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata kama tunasema hatujachelewa, lakini pia tuangalie ndani, nini hii inatufanya tuchelewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hii inasababisha watu kuchelewa? Tulisomewa katika kitabu cha Hebrew 13 verses 2. If you can just read it.
Praise God. In the book of Hebrews 13:2, the Bible says, "Do not neglect to show hospitality to strangers, for thereby some have entertained angels wares."
and
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituumba na sababu ya kwamba tuweze kukamilisha hatima yetu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wetu we are struggling to attain what we are supposed to attain. Na kitabu kinakueleza ya kwamba do not forget to entertain the strangers. At times you may end up entertaining the angels of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine sisi kama Wakristo kuna jambo ambalo tunafaa tulihitimishe kwa wakati, lakini tunakosa kuhitimisha kwa wakati sababu tumekuwa watu ambao tunakadhabisha malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapata ya kwamba Sylvester ndiye anafaa akuingize kwa hatima yako, lakini wewe umefanya nini? Umemkadhabisha. So utapata hapa na kifunguo ya mahali wewe unafaa ukue, lakini umemdharau. So you miss what God has intended you to be in your life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu wewe umeona unadharau, wewe hujaheshimu. Biblia inasema do not forget to entertain the strangers. Kila mtu ambaye unakutana naye usiwe unamdharau, kwa maana amebeba kesho yako. Na ndiposa Paulo anasema ya kwamba do not forget to entertain whoever you will meet on the way. Yule mtu ambaye unakutana naye usikue unakosa kumkaribisha, lugha mzuri, usikose kumsalamia, kwa maana amebeba kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tunakosa kile kitu ambacho Mungu amekusudia tukue nacho, sababu hatuwakaribishi watu ambao hatujui. Nasema ah, huyu mtu mimi simjui, si huyu hata sijawahi muona, mimi hawezi kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe huyu mtu ako na kifungo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie jirani ukaribishe wageni. Ambia tu mtu wewe karibishanga tu wageni, kila mgeni unakaribisha. Nakaribisha. Sababu anaweza kuwa na hatima yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Youth, wanarika, karibisheni kila mmoja, kila ambaye mnakutana naye, wewe mkaribishe, umsikie anataka kusema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe unafukuza kila mtu, utaweza fukuza malaika ama Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapata ya kwamba hauingii katika ile hatima Mungu amesema. So Paulo anatuelezea kwamba msikuwe wavivu wa kuwakaribisha watu, kwa maana hao watu wanabeba baraka zenu. Mtu aseme amen. Sema karibisheni watu.
Karibisheni watu.
Na si eti yule amevaa vizuri peke yake, karibisha kila mmoja. The Bible says in the book of Genesis chapter 18 that Abraham saw three men and he ran to welcome them in his house. So, Abraham alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba you will be a father of great nation. You will have sons. Lakini amefika wa umri wa miaka 90 na hana mtoto. But these three men carried Isaac in their mouth. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika watatu walikuwa na